Ni vimplo.
Captain Diego, unazungumziaje mechi ya Taifa Stars na Uganda?
Hiyo imeisha hiyo baba.
Imeisha.
Imeisha hiyo mechi na tumeshinda.
Sasa mbona wanasema kwamba bado haijaisha na itachezwa Jumapili, itarushwa live kwenye DStv?
Baba, hiyo imeisha na tumeshinda. Wewe hujawahi kushinda njao?
Nimewahi kushinda.
Sasa si hiyo imeisha, sasa tumeshinda hapo.
Kwa hiyo mtatumia mbinu gani kuweza kushinda mchezo huo?
Baba, yani hiyo tunawapiga kisaikolojia, kijiografia, kibiolojia, kifizikia, kikemia, hiyo hadi kihistoria.
Hapo kwenye historia, mbona inaonyesha kwamba mechi iliyopita mlitoa draw?
Baba, unasoma historia gani baba? Wakati mnamo mwaka 1978 saa 6 usiku watu walipita chocho tu chocho, tarafa tu tarafa, wilaya tu wilaya, kata tu kata, watu wakazama mbititi mbatata kwa mambatia hapo Bata, wakawakamata wakawapiga mangeta, wakawazamisha chini, wakawapa mambata, kamata kamata, ikazidishwa kukamatwa hapo Fyanta, wakamkamata hapo Danta hadi huyo dada yao
Dada yao nani? Mange.
Idi baba.
Edi.
Imeisha hiyo, inaeleweka.
Lakini wakati huo kocha alikuwa nani? Amunike au alikuwa Maximo?
Waksimo gani dingi? Baba la baba mwenyewe Dingila ndio kwa ameshika usukani.
Baba la baba.
Dingila Nyerere wise.
Nyerere, kumbe Nyerere alishawahi kuifundisha Taifa Stars.
Yeye inaeleweka sema kwa upande wa jeshi.
Jeshi.
Baba.
Kwani hapa timu tunazungumzia ni timu hii ya taifa au kuna timu nyingine?
Hapo ndo bado haijaeleweka. Ila lazima tushinde kwa namna yoyote ile, tutawaingiza au kwa wengine bado tujajua. Sisi tutabiri. Inaweza ikaanza kikosi aina yote ile, hata ya Tanzania, ili mradi ushindi jombi.
Lakini kikosi cha The Cranes wanaonekana wako vizuri, wako moto fire.
Sasa hiyo unasema the crazy yenyewe ni hiyo ni kipara maana yake. Ni kuwakamata ni Kwenzi Jabali, Kwenzi Jabali Madaga.
Haya, lakini sasa kihistoria tukizungumzia mambo ya technical department of the formation, inaonekana zile formation wanaotumia inakuwaga yani wako vizuri kweli kweli na wanaongoza hata kwenye msimamo. Ukiangalia msimamo Tanzania ipo namba 3 na wao wanaongoza pale kwenye msimamo. Unataka kupromise nini kwa Watanzania wanaotarajia ushindi?
Kwa hiyo unavyoongea hivyo in details unajiona maana sana, si ndio? Huo ndo ujinga sasa. Ora, kwa namna yote ile unaweza kuwa tushinde, ni zamu yetu, tupambane hela yote.